Number one talk show. This is DrOfweneke Tonight. Wapi kelele? Baba baba. Cameraman pia nyinyi mnaongea mnapiga nduru. Cameraman pigeni nduru. Piga nduru wewe. Huyu ni mtu anaishi Kibera. Hiyo ni nduru ya kuibiwa hiyo. Watu wa Oyole. Ladies and gentlemen, such an amazing time coming live to you on your television this beautiful Wednesday. My name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega, DrOfweneke is my name. And of course, alongside.
What this Jaluo about what is money, what is pesa, pesa, what is pesa ni nini? Pesa, pa ba ba ba.
Hakuna popo hapo.
Unajua nakwambia.
No, no popo hapo. No.
Nakwambia.
Pesa ni nini bana? Jaluo.
Unajua ni watu wawili peke yake walizaliwa kwa menja. Yesu na wewe. Hii ni tabia ya mtu amezaliwa katikati ya hey hey.
Na Yesu alikuwa Mjaluo.
Sasa ati Yesu alikuwa mzaliwa wapi?
Yesu alikuwa Mjaluo.
Wapi?
Mbona hakutumia waru?
Ai.
Alitumia samaki na nini? Ugali. Thank you. I rest my case.
Sema alizaliwa kwa hey.
And of course, ladies and gentlemen, DJ Ian on the show. Asanteni sana as well. Oh my goodness, it is such a beautiful week. What are this? How was your week?
My week was so bedwelling. It was so pemtopemtic. Pemtopemtic. My week was...
Shida uko ni nini?
Shida ni kizungu mingi. Jaluo.
Perpetuating ndo gani?
Pemtopemtic.
Pem to pem.
Something ambiguous gonosius in simple terms.
Chunga usituambie hapa uko na gonorrhea.
Oh.
At this point unaambiwa gonorrhea ni nini? Utatuambia hapa, unashika umetuambia God forbid.
I beg now.
What are you begging? Hiyo joke ilikuwa inaniboingi. Ile time nilikuwa naongea kama Nigeria. Ati ukikaa kwa Nigeria unaweza sikia tu maambiwa ogao. Ati wa Nigeria wapendi watu wachafu, unaweza ambia tu ogao.
Okay.
DJ Ian, how was your week, baba?
Wiki imekuwa fiti.
Ko sawa?
By the way, happy new month. Napenda vile wiki inaanza na kwambia
Psych energy. Alafu unajua mwezi ilianza na ding ding.
Bala.
Wow, bro, una struggle.
Hapo sijashikanisha.
Usishikanishe hiyo, usishikanishe. Ladies and gentlemen, I hope your week has been amazing. Ladies and gentlemen, I hope your week has been amazing. Karibuni sana. And tonight, ladies and gentlemen, tonight we are hosting our guest. He's a very good friend of mine and one of the biggest, if not the biggest comedian in Tanzania.
Sasa
My very good friend, we've done a lot of shows with him together. He's an amazing, funny man. And of course, he's in Kenya for holiday. And we said now that he's on holiday, let him actually pay us a visit on TV47 DrOfweneke Tonight. So we shall be hosting the one and only MC Pilipili or MC wa Taifa. Is gonna be live on the show. Kwa hivyo leo tunaelekea kule Tanzania. Tuelewe mambo ya kwenda, mambo yako aje kule Tanzania.
mambo iko mzuri bana, sisi watu cha Tanzania, si watu cha Kenya.
Mambo gani?
Sasa hii ndugu chetu watu wa Tanzania tuko na amani sana, amani, si ndio?
Wewe unaongelesha hivyo watoto wa single mom? Unaongelesha hivyo watoto wa single Tanzania, watoto
Watoto tunaweza tuma baba huku sasa kwa baba.
nani baada?
Baba.
Oh, ah. Unajua Kenya ndio the only the watoto pekee, but we have two fathers.
Baba wata.
Baba watatu, tuko na Baba Mungu, Baba Rais na baba baba baba.
Baba Rais na baba baba. Baba baba wa baba.
Mpaka nikasikia Ruto akiita baba baba, nikajua wenyewe baba ni baba.
Baba, baba ni baba.
Baba ni baba.
Nikajua baba, father is fatherless. Let us get into the trending stories of the week. And I must admit, I start the trending story.